Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno unaloliachilia siku ya leo. Tunakushukuru kwa mafuta unayoyaachilia na kushukuru kwa vile unavyoenda kusema nasi. Tunaomba kibali cha uweza na nguvu kiwe dhahiri kwetu, tuongozwe na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Tupo kwenye atmosphere, tupo kwenye uwepo wa Mungu ambao unatusukuma kwenye kuomba. Amen. Na wiki iliyopita ile nilifundisha kwa habari ya maombi kama tabia. Nadhani mnakumbuka. Kuyafanya maombi kuwa tabia. Amen. Halafu Jumatano, mhubiri wa Jumatano akafundisha kwa habari ya hata sasa bado haujaomba. Amen. Ombeni ili furaha yenu ipate kutimilika, na akaeleza kwa habari ya utimilifu wa furaha kwenye maombi. Amen. Wiki ile ni maombi kama tabia, lakini Jumatano utimilifu wa furaha katika maombi. Haleluya. Na leo tutaendelea kwenye wingu hilo hilo la maombi, lakini kwa swali hili, kichwa cha somo la leo, andika nina nini? Nina nini? Andika tu hivyo, nina nini? Haleluya. Nina nini? Swali hili aliulizwa Musa. Aliulizwa, una nini mkononi mwako? Una nini? Akasema ninayo fimbo. Mungu akaanzia pale kwenye alichokuwa nacho. Tunapokuwa kwenye maombi pia kuna kitu Mungu atataka kujua kama unacho. Una nini? Unapoingia kwenye maombi ni lazima uwe na kitu muhimu sana kama fimbo ya Musa. Una nini? Andika chini yake ya kile kichwa cha somo. Imani. Imani. Una nini? Hili swali lina maana gani kwenye somo letu la leo? Kwamba ni kitu ambacho kabla Mungu hajakushughulikia, hajakusikia, hajakujibu, atakuuliza una nini? Yaani hicho kitu lazima uwe nacho. Tutaangalia kimaandiko hapo. Tunapoingia kwenye maombi lazima uwe na imani. Lakini tutaangalia imani kabla ya maombi, imani wakati wa maombi na imani baada ya maombi. Unahitaji imani kabla, halafu kuna imani wakati wa maombi, halafu kuna imani baada. Vyote, nyakati zote imani inahitajika. Imani kabla inakutengenezea wewe uwezo wa kuingia kwenye maombi. Lazima kuwe kuna imani inayokupa msukumo wa kuingia kwenye maombi. Imani wakati wa maombi ni imani ambayo inakusaidia wewe Mungu aje kujibu, kwa sababu atakujibu sawa sawa na imani utakayokuwa nayo. Imani baada ya maombi ni ile imani ambayo umeomba lakini haujapata pale pale. Inabidi uwe na imani itakao kupeleka mpaka upokee. Kwa sababu unaweza ukawa na imani kabla, unaweza ukawa na imani wakati wa maombi. Ukikosa imani baada ya maombi unaweza usipokee. Kwa sababu Mungu anataka kuona imani ile ya kabla inaonekana wakati wa maombi na inaonekana baada ya maombi. Na ndio maana unaweza ukaomba leo usipokee leo. Mungu akataka kupima mwendelezo wa imani yako, saburi yako, namna gani utasimama na ile imani mpaka siku atakapoamua yeye kukupa.
Katikati hapo unaweza ukapoteza imani. Katikati hapo unaweza imani ikayumba. Na ndio maana ukiangalia Mungu anaongea na Ibrahimu kumtengenezea imani yake kabla hajampa. Halafu wakati wa kumpa Ibrahimu anajengewa imani ya kwamba mnamo majira kama haya mwakani Sara atakuwa na mtoto. Ni imani katika process ambapo sasa uko kwenye kupokea imani. Kutoka pale mpaka kupokea panahitajika pia imani. Hata huo mwaka tu panahitajika imani. Kumbuka kipindi Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba mnamo majira kama haya mwakani, palikuwa na muda mrefu sana hapa ambapo imani yake ilitingishika. Kuna nyakati ndio hapo tunakuta wakina Haji, wakina Ishmaeli wametokea hapo. Haleluya. Kwa katika kusikia Mungu alichokusemesha mpaka kupokea, hapa katikati kuna wakina Ishmaeli wanaweza wakatokea. Ni matokeo ya kuyumba kwa imani kabla hujampokea Isaka wako. Kwa ni lazima uelewe imani ndio fimbo ya agano jipya. Una nini mkononi mwako? Lazima iwepo imani. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 9, tutaanzia hapo. Mathayo sura ya 9. Umefika? Okay, Mathayo sura ya 9, utakaa hapo sana, nitakuwepo mimi hapo. Leo nitakuwepo hapo kwenye Mathayo sura ya 9. Kwa hiyo ukifungua usiende mbali. Mathayo sura ya 9. Umefika? Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Muulize jirani yako, una nini? Ni swali muhimu. Mwambie jirani yako, una nini? Ni swali muhimu kabla, wakati na baada. Una nini? Haleluya. Sikia hilo swali lishike. Amen. Hilo swali lishike, likumbuke. Kabla haujaingia kwenye maombi lazima ukumbuke hilo swali. Amen. Kumbuka hadi nilivyovaa, nilivaa suti wakati nafundisha na kiatu. Yaani kumbuka. Kumbuka hata wewe ulivyovaa. Yaani sema siku nilivyovaa, mchungaji aliniuliza napoingia kwenye maombi, nina nini? Usije ukasahau, usije ukaingia bila kuwa na hicho kitu. Una nini? Hallelujah. What do you have? Ndio fimbo ya agano jipya. Mwambie jirani yako, ndio fimbo ya agano jipya. Fimbo ya agano jipya, una nini? Hallelujah. Umefika? Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Umefika mpaka hapo? Na tazama, akamletea mtu mwenye kupooza. Wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alipoiona nini? Una nini? Yaani issue sio kumleta aliyepooza. Unapomleta aliyepooza, una nini? Haleluya. Unapomleta aliyepooza una nini? Unapoingia kuombea kazi yako una nini? Unapoambiwa hata sasa bado haujaomba, omba furaha yako ipate kutimilika. Unapoingia kwa hayo maombi, unayo nini mkononi mwako? Hawa watu wanampeleka huyu ndugu amepooza. Yesu anatafuta kuona imani aidha kwa waliompeleka ama kwa yeye aliyepooza. Kati ya hawa wawili lazima mmoja atatafutiwa imani yake. Na ndio maana unaweza ukamleta mjomba wako hapa. Mjomba wako haamini, ila wewe uliyemleta unaamini. Mungu ataiangalia imani yako, atamponya mjomba wako.
Amen.
Unayo nini mkononi? Lazima mmoja wenu awe nacho. Aidha msindikizaji awe nacho, aidha hata aliyemshauri. Unaweza ukaenda ukawashauri familia ya watu wasiomjua Yesu kabisa, halafu wakaja hapa, Yesu akaiangalia imani ya wewe uliyeshauri, akawaponya familia ambayo haimjui Yesu kabisa. Lakini wewe uliyeshauri, Bwana anakitafuta kipo.
Waliokuja hawa hawajui chochote, lakini mmoja aliyewaleta anaichungulia, anaona anayo fimbo ya agano jipya inaitwa imani. Akiona fimbo ya agano jipya inaitwa imani, anaponywa hata mchawi ambaye hamjui Yesu kwanza.
Amen.
Unayo nini mkononi mwako? Haleluya. Anasema hivi, wamemleta mtu aliyepooza, amelala kitandani, na Yesu alipoiona imani yao, alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi yako.
Yao,
Jipe moyo mkuu, umesamehewa nini?
dhambi yako.
Dhambi yako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao. Sasa endelea kuwasoma huko tabia ya waandishi kufuatilia miujiza ya watu. Lakini tunataka kuangalia wewe umeletwa. Nakumbuka Yesu kuna nyakati amekaa namna hii, halafu unajua siku hizi kuna nafasi hata za kupita. Kipindi hicho wakati Yesu anahubiri walikuwa wameshona watu mpaka mbele, kila mmoja anataka kupona. Halafu ndugu wako na ndugu aliyepooza wakamleta, wakamshusha kwenye dari. Yesu amekaa namna hii, anakuta jamaa wanatoboa dari. Haleluya. Jamaa wanatoboa dari, wanamleta pale chini, kamba zinashuka, halafu wanamkuta mtu aliyepooza yuko pale. Yesu hakuangalia imani ya aliyepooza. Sawa sawa. Yesu aliangalia imani ya waliotoboa dari, akaponywa aliyepozwa. Haleluya.
Amen.
Usijaribu hivyo kufanya leo hapa, tutakwambia ujenge dari yetu. Amen. Lakini tunaangalia jinsi Yesu anavyoangalia imani popote itakapotokea, ndio fimbo ya agano jipya, bali popote itakapotokea. Na ndio maana usipate shida sana kumshauri mtu ambaye hana Yesu ndani yake. Usije ukasema sasa huyu hana Yesu ndani yake, hatukimshauri hana imani. Yesu ataiangalia imani yako uliyemleta, hapa atamponya. Usije ukasema namletaje mjomba wangu, huwa anapinga sana na kutukana Ukristo. Sikia, mlete, akikanyaga hapa Yesu ataiangalia imani yako, huyo mjomba wako atashughulikiwa. Kwa sababu haijalishi imetokea wapi, anaangalia unayo hiyo imani, unayo. Haleluya.
Amen.
Kwa unapoletaga tunaombea watoto, watoto wana imani. Anayeangaliwa ni nini? Mzazi kama anayo imani. Yaani Yesu yeye anachotafuta imani. Akasema alipoiona imani, alipoiona imani, imani ndio ilienda kumwambia yule aliyepoza ya kwamba jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Imani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukifungua tena hapo hapo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 20. Sura hiyo hiyo, nenda tule mstari wa 20 hadi wa 22. Umefika?
Amen.
Umefika? Anasema hivi, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upinde wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake. Kwa maana alisema moyoni mwake. Shikilia hiyo, kwa maana alisema moyoni mwake. Amen. Hii alisema moyoni mwake ni imani kabla ya kwenda kuombewa. Haleluya. Alisema moyoni mwake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upinde wa vazi lake nitapona. Nikigusa tu upinde wa vazi lake nitafanya nini?
Nitapona.
Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Kilichomponya sio pinde la vazi la Yesu, imani yake inapoelekezewa ndipo penye uponyaji wake.
Amen. Amen.
Mahali utakapoelekeza imani yako ndipo penye uponyaji wako. Kuna mwingine anakuja anasema nikishika madhabahu ninafunguliwa. Mahali utakapoenda imani, mahali utakapopeleka imani ndio mnapelekwa muujiza wako. Yamkini Kulikuwa hapana uponyaji kwa siku hiyo, lakini mradi umesema ya kwamba nitakaposhika madhabahu nitapona. Pale unapoenda kupeleka imani ndio muujiza unapelekwa pale. Unaenda kukutana na muujiza wako mahali ulipopeleka imani yako. Mahali ulipopeleka imani yako ndipo utakapokutana na muujiza wako. Kwa taarifa hiyo ni kwamba kila mahali pana muujiza wa Bwana, imradi utainua imani yako na mahali hapo. Mahali popote panaweza pakawa madhabahu, imradi tu umeinua imani ya kwamba mahali hapa ni madhabahu, mahali hapo panakuwa na nguvu za Mungu. Kuna mtu mmoja anielewa? Na ndio maana madhabahu haupangiwi na mtu iwepo wapi nyumbani kwako. Utakapopeleka imani mahali kwenye kona fulani nyumbani kwako, ukasema kuanzia leo hapa ni mahali pako Mungu, nitakapokutana na wewe, Mungu anapawekea duara. Anasema kuanzia leo imani yako imesema nitakutana na wewe hapa, na ndivyo itakavyokuwa. Haleluya. Unaamini nini? Unaamini nini? Utakuja kuelewa kwamba muujiza wa Agano Jipya unaanzia kwako. Una nini? Mahali utakapopeleka imani yako ndipo unapopokea muujiza wako. Swali, usipopeleka imani? Okay, ukifuatisha kesi ya huyu mama, ukifuatisha kwenye vitabu vingine vya Injili imezungumziwa kesi hii tofauti tofauti, lakini ina maana moja. Ukisoma mahali pengine katika Injili hizi unakuta Yesu aliuliza kwanza, ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyenigusa? Petro akasema hivi, waliokugusa ni wengi. Tupo kwenye population ya watu wengi, huwezi jua nani aliyekugusa. Akasema kuna mtu amenigusa kwa imani, nikaona nguvu zinanitoka. Inamaanisha wengine waligusa lakini hawakugusa kwa imani. Alipatikana mama mmoja aliyegusa kwa imani, na ndio maana wengine waliomgusa nguvu hazikumtoka, lakini aliyegusa kwa imani nguvu zikamtoka. Inamaanisha kanisani tunaweza tukaja tukakutanika wengi, kuna wengine watakuja kwa imani watatoka na miujiza yao, na kuna mwingine atakuja kwa utaratibu, mwingine atakuja kwa mazoea, mwingine atakuja kwa imani. Mwingine anasema nitakapokanyaga kanisani muujiza wa uchumi wangu umetokea. Lakini yule atakayesema ninaenda tu, anaona changamoto ya miujiza, anatamani apokee, lakini hana imani, hawezi pokea. Yule aliyesema nitakapokanyaga kanisani nitapokea muujiza wangu, inamaanisha imani yake itamsababisha Mungu aweke muujiza wake mlangoni. Haleluya. Fimbo ya Agano Jipya, una nini? Una nini? Kabla ya kuingia kwenye maombi, una nini? Wakati wa maombi una nini? Baada ya maombi una nini? Haleluya. Una nini? Mahali utakaposema hivi, nikipiga magoti hapa, nikipiga magoti hapa napokea uponyaji. Haleluya. Siku moja mtu mmoja akaniambia, siku kama ya leo huwa sionani na watu kwa sababu niko na ratiba imebana kidogo. Mmoja akasema nina uhitaji wa uponyaji leo, halafu siwezi kuonana na mchungaji. Nilipokuwa naenda hivi, yeye akakimbia kwenye gari, akaenda kwenye kitasa kile cha mlango wangu, akasema ninajua mchungaji hapa lazima atagusa. Yaani hawezi akaingilia mlango wa nyuma, atapitia hapa. Akagusa kitasa, akasema nimetangulia kugusa, mchungaji atakapokuja kugusa au ameagusa maisha yangu na Bwana anijibu. Anakuja kushuhudia kwamba mara mchungaji nilivyoenda kugusa na yeye akapokea uponyaji. Akaja kushuhudia hapa. Lakini yamkini kile kitasa kiliguswa na watu wengi, lakini yeye aligusa kwa imani. Alivyogusa kwa imani akapokea muujiza wake sawa sawa na imani iliyokutwa kwenye kitasa. Kwa maana yake muujiza unaotengeneza ni wewe. Mungu atengeneze muujiza. Na ndio maana akaambia jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako ndio iliyoachilia muujiza kwako. Sio mimi, imani yako. Imani yako ndio iliyotengeneza muujiza. Utanielewa kwamba kumbe muujiza tunautengeneza sisi. Hali nzuri ya kiuchumi, tunaanza kwanza kumwamini Bwana juu ya mapito tunayoyapitia. Halafu pale tukishamwamini Bwana, Bwana anapita kwenye imani yetu, anatupa haja za mioyo yetu. Kumbe tuna la kufanya. Haleluya. Tuna la kufanya. Unayo nini mkononi mwako?
Fimbo ya Musa ya Agano Jipya. Imani yako. Imani yako. Imani yako. Haleluya. Ukisoma sura hiyo ya 9, twende mstari wa 27. Haleluya. Sura ya 9 mstari wa 27 anasema hivi hadi ule mstari wa 31. 27 31. 27 mpaka 31. Umefika? Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Yesu alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Angalia hilo swali. Angalia hilo swali. Kwa lugha nyingine Yesu alikuwa anawapiga inspection. Anawapiga nini? Inspection wana nini? Haleluya. Anasema hivi, Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Kwa kadri ya imani yenu mpate. Sio kwa kadri ya imani ya Yesu. Kwa kadri ya nini?
Ya imani yetu.
Ya imani yenu. Kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafunguka. Macho yao
Funguka.
yakafunguka. Yesu naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akasema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Kuna mambo hapo limenifurahisha. Anasema hivi, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yakafanya nini?
Funguka.
Vipi wangekuwa hawana imani? Yaani lugha nyingine ndogo. Si hata sasa bado hatujaomba. Tutakapoingia kuomba, unaambiwa hivi, pokea kwa sawa sawa na imani yako. Una uhakika kwenye hicho chumba cha maombi utaondoka na muujiza? Ndio swala la kujiuliza. Kwa sababu Yesu haponyi kwa sababu umeomba tu. Yesu anaponya kutokana na imani yako wakati unaomba. Tuko sawa?
Amen.
Na ndio maana ukifika nakwambia hivi, pokea sawa sawa na nini? Na imani yako. Sasa swali la kwamba utapokea ama hutapokea, Yesu hajui. Ila kinachojua ni imani yako. Anaposema sawa sawa kwa pokea sawa sawa na imani yako, maana yake nini? Kama una imani ya gari utapokea nini? Kama una imani ya baiskeli utapokea nini? Kama una imani ya bodaboda utapokea nini? Kwa ni kazi yako kuinyanyua imani ya kitu unachokitaka. Kuna mtu mmoja anaelewa? Ishi sio kuomba kwanza, kuinua imani kwanza. Okay, kinachotangulia ni nini? Kinachotangulia ni nini? Hayatangulii maombi, kinatangulia imani. Na ndio maana ukiingia kule lazima uingie na fimbo ya Musa ya Agano Jipya, imani yako. Unapoingia mle ndani, anasema yeye ajae lazima aamini ya kwamba mimi nipo. Yeye aombaye lazima aamini mimi nipo, na ninawapa thawabu wote wanitafutao, ninawapa thawabu wote waniombao, ninaziachilia thawabu. Yaani unapoingia kwenye maombi lazima uamini ya kwamba yeye yupo.
Yes.
Unapoingia kwenye maombi kwenye chumba chako lazima uamini ya kwamba yeye yupo.
Yupo.
Na ndio maana shetani, nikupe siri moja. Unajua shetani kwa nini huwa analeta hukumu za dhambi? Anakuletea hukumu za dhambi ili unapoingia kwenye maombi ujisemee moyoni mwako ya kwamba kwa dhambi hizi nilizonazo yeye hayupo. Sawa sawa. Anajua kabisa ya kwamba kanuni ni kwamba yeye aendaye lazima aamini ya kwamba yeye Yupo. Kwa ataharibuje hiyo flow ya imani yako? Lazima kukumbushe dhambi yako. Sawa sawa. Halafu muda mwingine hata ulioitubia atakwambia haikusamehewa vizuri. Anakuambia hata wewe hukuomba toba vizuri. Sawa sawa. Lengo lake ni moja tu, uingie kwenye maombi ujue ya kwamba kutokana na mfumo wa maisha yako yeye unayemuomba hayupo. Lakini kule kwenye Biblia inasema hivi, lazima kila amwendeaye aamini ya kwamba yeye yupo. Amen. Na huwapa thawabu wamtafutao.
Amen.
Ukimuomba anakupa thawabu, maana yake anakupa majibu ya maombi yako. Lakini lazima uamini ya kwamba kwenye chumba chako yeye yupo.
Yupo.
Ukienda pale ofisini kwako wakati unamwambia Mungu asante, lazima uamini ya kwamba yeye yupo.
Yupo.
Sawa sawa.
Amen.
Ukimiss point, sawa sawa, ukaanza kuona yeye hayupo, hata ukiomba upokei.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema lazima ombaye aamini ya kwamba yeye yupo.
Yupo.
Alafu la pili, lazima aamini ya kwamba yeye huwapa thawabu wamtafutao.
Amen.
Maana yake nini? Unapoomba lazima uamini ya kwamba anajibu maombi. Sawa sawa. Yeye anawapa thawabu wanaoliitia jina lake. Maana yake nini? Lazima uwe na imani ya maombi unayoyaomba kwamba Mungu ameyajibu. Uamini ya kwamba unachokiomba kinasikika. Uamini ya kwamba unayemuomba ni mwaminifu. Na uamini ya kwamba unayemuomba anaweza. Hii ni package ambayo unatakiwa uwe nayo unapoingia kwenye maombi yako. Uwe na package. Uamini ya kwamba yeye yupo, number one. Yeye
Yupo.
huwapa thawabu wamtafutao. Maana yake nini? Unayoyaomba yote Bwana ni mwaminifu kukupa. Sawa sawa. Yeye anaweza. Unapoingia kwenye maombi yako lazima uamini ya kwamba unaloliomba ni dogo kuliko uweza wake. Ukishaingia kuomba alafu ukaanza kuona mlima uliopo ni mkubwa kuliko unayemuomba, pia ni changamoto. Lazima unapoingia kuomba uamini ya kwamba hilo jambo kwa Yesu ni dogo. Sawa sawa. Unapokuwa na ufahamu ya kwamba hilo kwa Yesu ni dogo, ndio unakamilisha definition ama maana ya imani, kuwa na uhakika wa mambo
Tarajiwa.
yatarajiwayo. Mambo yatarajiwayo uhakika wake ni lazima uamini ya kwamba unayemwomba yupo na anaweza. Haleluya. Unayemwomba yupo
Na anaweza.
na anaweza. Unayo nini mkononi mwako? Fimbo ya Musa ya Agano Jipya, imani yako. Imani yako. Usichokiamini bado hakijawa cha kwako mpaka utakapokiamini. Maana yake kabla hujaingia kwenye maombi lazima kwanza uanze kutengeneza imani yako. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Anasema hivi, pokea sawasawa na imani yako, macho yao yakafunguliwa. Macho yao yakafunguliwa. Hawa jamaa mimi wananifurahishaga kila nikisomaga hapo wanafurahi. Yaani Yesu aliwazuia wasitangaze. Yaani kama vile aliwatuma. Akasema walieneza habari hatari. Yesu amesema hivi, mkienda msiseme. Waambie usitanie. Sisi tumeona. Sisi tumefanya nini? Tumeona. Wewe unasemaje tusitangaze wakati tumeona? Yaani nadhani Yesu ilibidi awaambie sababu za kutokutangaza. Sawa sawa. Angewapiga mkwala kwamba mkitangaza tu hamuoni tena labda. Lakini wameuona uaminifu wa Bwana. Na ndio maana hata yule ndugu aliyeponywa macho akaona, wakaanza kumletea propaganda za kiroho. Mafarisayo wakaambia, unajua huyo aliwaponya mnamjua ni nani? Mnaielewa vizuri imani yake. Yule jamaa aliwajibu jibu moja tu. Akasema yeye ni nani? Anatoka wapi? Anafanya nini? Mimi hiyo sifanye nini? Najua jambo moja tu. Nalikuwa kipofu na sasa ninaona. Nalikuwa kipofu na sasa ni kwamba yeye ni mwenye haki ama sio mwenye haki, I don't care.
Yeye sijui ni ametoka wapi, I don't care. What I know ni kwamba nilizunguka mahospitalini sikupona, nilizunguka kwa waganga sikupona. Yeye aliyenifanya nione, hata mseme ni kichaa, yeye I don't care. Nachojua jambo moja, nalikuwa kipofu na sasa naona. Hallelujah. Hizi propaganda ziliwashinda sana watu waliopokea muujiza wao. Hata wewe nadhani propaganda hizi hakikisha unazishinda. Haleluya. Mtu mmoja lazima useme mimi ninachojua nalikuwa kipofu na sasa ninafanya nini? Ninaona. Nalikuwa sina tumaini na sasa nimepata nini? Tumaini. Nalikuwa sina furaha na sasa nina furaha. Nalikuwa sina amani na sasa nina amani. Haleluya. Haleluya. Mambo haya yanawashinda watu wengi sana. Mtu anauliza, yule mchungaji wenu yule si alikuwa msanii yule wa sinema? Sikiliza nikwambie. Nilikuwa mfanyakazi kama wewe ulivyokuwa mfanyakazi huko. Nafanya na mimi kazi yangu ndio inaitwa hivyo. Lakini ulikuwa na jibu la kumjibu kwamba nalikuwa kipofu na sasa nafanya nini? Kwamba yeye ni msanii, I don't care. Ninachojua ni jambo hili. Nalikuwa kipofu na sasa, nalikuwa sina amani na sasa, nalikuwa nimechoka na sasa nimestawi. Hiyo ndio nalotakiwa kuliangalia. Haleluya. Angalia tukisoma katika kitabu cha Mathayo tena. Leo nikutulize kwa Mathayo, sasa rudi nyuma kidogo, Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8 na ule mstari wa 23 hadi 27. Kuna kitu muhimu sana nataka tukiangalie pale. Anasema hivi. Umefika? Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na misukosuko mkuu, kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana utuokoe, Bwana tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakasema, huyu ni mtu wa namna gani? Hata pepo wa bahari za mtii, hata pepo za bahari za mtii. Haleluya. Walimaka, walimaka kweli kweli. Huyu ni nani? Mbona hata pepo za bahari zinamtii? Sikia nikwambie, ni lazima uone visivyo na uhai unaweza ukaviongelesha kana kwamba vina uhai na vyenyewe vitakusikia. Hawa walikuwa wanamaka kwa sababu wenyewe walikuwa hawaelewi hivi, kumbe mtu anaweza akaongea na upepo. Mtu anaweza akaongea na upepo. Sikia nikwambie, the maximum, ile hali ya juu zaidi ya kumjenga mtu wa rohoni ni kuviona visivyo na uhai kana kwamba vinaweza vikaongeleshwa na vikasikia, halafu ukazoea. Narudia hilo la mwisho, halafu ukazoea. Kwa sababu nasema utazoea kwa sababu gani? Si kila mtu ambaye anaweza akaendeleza, yaani anaweza akakumbuka leo kwa kuwa amekumbushwa, lakini akazoea.
Ndio tutawapata wana maombi ambao wakitoka wanasema hivi, hizi speaker mbona zinakoroma sana leo? Hebu tuziongeleshe hizi speaker zisikorome tena. Sawa sawa. Hiyo ni level nyingine ya watu wanaomjua Mungu, watu ambao wanajua nguvu ya imani. Hawa watu wanashangaa, hii dhoruba ni upepo. Kumbuka kuna elimu nyingi. Wanakuambia huu ni ukanda ambao una mkondo wa bahari, kwa ni lazima upepo uwe mwingi. Ni story na zenyewe. Sawa sawa. Kwa ni rahisi sana kubaki kwenye zile story halafu kuona kama uko sahihi. Lakini hawa wakaja wakamwamsha Yesu, akamwambia Yesu, kuna dhoruba. Yesu anashangaa sasa, mnaogopa nini? Mbona mnaona uoga? Halafu anagundua tatizo, anasema enyi wa imani haba. Imani haba ni nini? Hawa watu walikuwa unajua maana imani haba? Unajua maana imani haba? Yaani mchanganyiko wa elimu ya dunia na elimu ya Mungu inaitwa imani haba. Nimesemaje? Inaitwa? Asante. Mchanganyiko wa elimu ya dunia na elimu ya Mungu inaitwa imani haba. Yaani mtu anaangalia anasema hivi, lakini hapa ni kwa sababu ya mkondo wa bahari. Tayari una sababu moja ya mkondo wa nini? Wa bahari. Lakini tukimwamsha Yesu anaweza akatusaidia. Tayari hapo kuna elimu inayopingana na elimu ya Mungu, inaitwa imani haba. Haujaambiwa hauna imani, lakini unachanganya imani yako unayomwamini Mungu na imani inayotokana na mazingira. Unavichanganya vyote, ni kama unaenda navyo hivi kwa pamoja. Imani haba. Haleluya. Na ndio maana imani ni kitu kinachozaliwa ndani ya mtu.
Amen.
Mimi ninayo imani yangu, wewe unayo imani. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kama unaumwa kichwa halafu imani yako ni haba, utaomba sawa sawa, utashushia na kapanado. Halafu kipona unasema mimi namshukuru Mungu tu, sijui panado ni Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Sawa sawa. Ni level ya imani. Sio kwamba haukuomba na sio kwamba haukunywa panado. Ulivichanganya humo ndani visaidiane. Ukiulizwa kilichokuponya ni panado ni maombi, mimi sijui. Ninachojua nilikuwa na mgonjwa na sasa nimepona. Lakini katikati pana nini? Pana imani haba. Na mwingine anakuambia hivi, hichi kichwa kama Bwana aishivyo kitapona, sinywi panado wala nini. Ni imani kubwa. Sawa sawa, ni imani kubwa.
Kubwa.
Usitembelee imani ya mtu, lazima imani ikiwe ni kitu kilichozaliwa ndani yako. Na ndio maana mtu anaweza akaja, hii mchungaji, kichwa kinauma, ninywe panado nisinywe? Inatakiwa imani izaliwe ndani yako. Wewe ndio unajua unywe ama usinywe.
Usinywe.
Kama hauna imani ya kusustain, kanywe. Sawa sawa. Lakini kama unayo imani ya kusustain, simamia. Imani ni kitu kinachofundishwa, halafu matendo yanaenda kwa mtu binafsi. Ndio ukamilifu wa imani. Akasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Maana yake nini? Uesikie. Imani chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia. Halafu kusikia kutoka nako na neno la Kristo, lakini application ni ya mtu binafsi.
La Kristo.
Wakati gani? Wakati wa dhoruba. Hivyo na bahati mbaya sana niwapeni siri moja. Imani ni kitu ambacho sio kwamba mtu anaweza akawa hana imani kabisa. Unaweza ukawa na imani ya hiki, usiwe na imani ya hiki. Sawa sawa. Unaweza ukawa na imani ya uponyaji wa aina fulani, usiwe na imani ya uponyaji mwingine. Unaweza ukawa na imani ya kumiliki hiki, lakini usiwe na imani ya kumiliki hiki. Na ndio maana jinsi unavyozidi kusikia inakuhamisha kutoka kwenye umiliki huu inakupeleka kwenye umiliki mwingine. Na ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Maana yake nini? Imani ni kitu kinachokuwa na kuongezeka, ni kitu kinachopungua. Sawa sawa.
Haimaanishi kwamba hawa mitume walikuwa hawana imani completely, lakini kwenye hiyo dhoruba imani ilikuwa haba. Sawa sawa. Lakini hawa walikuwa wanaenda wana vijiji, waligawiwa waende kwenye miji na vijiji wakawaponye watu. Sawa sawa. Walipofika kule waliwaponya watu mpaka wakarudi wakasema, tumeshangaa, tumeona mapepo yanatutii. Yesu akamwambia, msifurahi kwa kuwa pepo anawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Lakini walivyoenda kule waliwatiisha mapepo, walifufua watu, waliwaponya wagonjwa. Lakini kwenye pepo zilipovuma wakasema tunaangamia. Maana yake nini? Walikuwa na imani ya kuwasaidia watu, lakini hawakuwa na imani ya kuhimili upepo. Kwa maana nyingine, taarifa za Mungu juu ya uponyaji walikuwa nazo, lakini hawakuwa na taarifa za Mungu juu ya kutuliza upepo. Haleluya.
Amen.
Usipokuwa na taarifa na Mungu juu ya jambo fulani, haiwezi ukawa na imani. Imani lazima kuwe kuna taarifa. Na ndio maana sasa Biblia inasema imani chanzo chake ni kufanya nini?
Nikusikie.
Kusikia. Uwe na taarifa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hamna kitu muhimu katika maisha ya rohoni kama kumaintain imani yako na kuifanya imani yako iwe inakuwa tu, isiwe inarudi chini. Hivi naomba nikuulize swali moja. Hivi unajua sababu ya kuwasisitiza watu kuja kwenye ibada? Ili wasikie. Wakisikia imani zao zizidi kuimarika, waweze kuwa na nguvu ya kutuliza dhoruba.
Amen.
Usipokuja kanisani mara kwa mara, imani yako inaenda kuathiriwa, kwa sababu usipokuja kanisani hutasikia. Sawa sawa. Na utakapoacha kusikia, kinachoenda kupigwa uhakika wa mambo yatarajiwayo kwenye maisha yako. Sawa sawa. Halafu itaenda kuonekania wapi? Kwenye dhoruba. Na ndio maana kuna vitu muhimu vya kumaintain. Cha kwanza, kuhudhuria ibada zote. Kuhudhuria ibada zote. Kuhudhuria ibada zote. Haleluya. Kuhudhuria ibada zote.
Ibada zote.
Hilo ni jambo muhimu sana. Namba mbili, kuwa na kundi. Hilo muhimu sana. Kuwa na kundi ama na watu wa imani. Imani inaambukiza kwa kusikia. Shalom washindi. Rafiki ni muhimu. Rafiki ni muhimu. Rafiki wa imani. Haleluya. Rafiki yako ni nani? Ataenda kuiathiri imani yako. Unadhani rafiki yako ni msaada wa imani yako? Eh? Usimkimbie kwa sababu ni rafiki hana imani. Si ajabu yuko kwako na yeye kwa ajili ya imani yako. Sawa sawa. Lakini akikaa kwako basi akuone ya kwamba kuna kitu anakichukua kwako. Usiwe na rafiki ambaye yeye ni muongeaji sana alafu hana imani, atakuua. Sawa sawa. Lakini kama mtu hana imani alafu akaja kwako akawa anakusikiliza sana, msaidie, anahitaji imani yako. Lakini ukiona mdomo mwingi na hana imani, mkimbie, atakumaliza. Waongeaji leo nimewaweza. Naona vile mnavyotimuliwa vumbi. Nimesemaje kanuni? Pozidi kusikia unazidi kuwa na nguvu ya kutuliza dhoruba. Haleluya. Haleluya. Kila mtu lazima ajue imani chanzo chake ni kufanya nini? Imani chanzo chake ni kufanya nini? Kusikia. Unasikia wapi? Unasikia kutoka kwenye neno la Kristo, sawa sawa. Ukitoka kwenye neno la Kristo unasikia kupitia marafiki ulionao. Sawa sawa. Kwa sababu utasikia kutoka kwenye neno, Utasikia kutoka madhabahuni. Halafu utasikia kutoka kwa marafiki ulio nao. Ukitaka ulinde imani yako, chunga marafiki ulio nao. Kwa sababu imani huwa haui, yani ni kitu nacho, ni kitu kinaingia pasipo wewe kujijua. Sawa sawa? Ni kitu kinaingia pasipo wewe kufanya nini? Na huwa kinaondoka pasipo wewe kufanya nini? Yategemeana unasikia nini. Ukikaa namna hiyo unasikia nini? Msikilize mtu anayeongea uongo au msikilize mtu anayeongea uchawi. My friend, hutaamini utakapoanza kuamini uchawi, hutaelewa ilitokea wapi. Ulikuwa unasikia. Na ndio ukifika sema unajua sisi kweli jamaa aliloga, hapa alivologa jamaa. Ondoka haraka. Ondoka. La sivyo nasema bwana mimi kuloga siamini. Hapa karoga kata shingo hapa kafa. Siamini. Alafu baada hapo alipomkata shingo hapo mloga mara pili, kafa kikatokea hapa. Katokea Hapa alipomloga si ndo akafanikiwa kanua hiyo. We! Aliloga wapi? Alafu baada ya hapo kuwa kuna kipindi cha kuchanganyikiwa. Sawa? Una story za waliologa, alafu na story zile za Pastor Myamba bado zipo. Alafu zote zinang'ang'ana kukuingilia wewe. Kwa hiyo unakuwa kwenye kipindi ka kuongea peke yako, umechanganyikiwa. Yaani ukitembea unasema unajua uko kwenye kipindi cha nini? Kwa sababu umesikia na umesikia. Anayechanganyikiwa ni wewe. Upo kwenye kipindi gani? Ni kama mtu ambaye yeye anamsikiliza kila mtu. Huyo kiimani ni aliyechanganyikiwa. Anamsikiliza? Eti mwenzako napitia changamoto fulani, nifanyaje? Nifanye hivi, okay. Eti mwenzako napitia changamoto nifanyaje? Nifanye hivi. Napitia changamoto nifanye. Yeye anadhani akiwauliza wengi ndio utatuzi wa matatizo. Utakapofika hapa unageuka umechanganyikiwa. Ndivyo ilivyo. Watu wengi wametembea kwenye state of kuchanganyikiwa kwa sababu wamesikia everywhere, wanasikia. Lazima uwe na choice ya imani unayotaka kusikia. Sawa sawa, eh? Haiwezekani wewe ukawa unamsikiliza mchungaji alafu nakaa unasema huyu shehe na yeye anahubiriki vizuri, ngoja na mimi nimsikilize. Huyu naye anahubiriki vizuri, naweza nikamsikiliza. Juzi hapa nimeenda kwenye sehemu fulani hapa, msiba mmoja umetokea. Mmoja akanitambulisha akasema huyu hapa, huyu ni shehe anahubiriki vizuri kweli huyu, hata Wakristo wanamkubali. Nikamwambia wewe hamnaga hiyo issue. Kristo ni Mkristo, Muislamu ni Muislamu, mpagani ni nani? Kwa sababu taarifa zetu ni tatu, haziingiliani. Nikamwambia ukiona mtu anamsikia huyu anamuelewa na ujue either kachanganyikiwa shehe ama anayesikiliza kachanganyikiwa. Umenielewa? Kwa sababu haiwezekani mimi nikamsikiliza huyu, imani yangu inasema hivi, nikamsikiliza huyu, alafu eti nikabalance hapo. Hakunaga imani iliyokaa katikati. Ni either baridi ama moto, hamnaga vuguvugu. Sawa sawa. Maana yake nini? Lazima uchague wa kufanya nini? Wa kumsikiliza. Hebu niambie, mwingine anasema hivi. Nyanyuka mmoja. Simama. Huyu hapa anafundishwa. Mahali utakapokanyaga nyayo wa mguu wako umeikomboa hiyo eneo. Sawa sawa. Alafu anasema oh, akikanyaga anasema kweli nikikanyaga nyayo nguvu iliyo ndani yangu inaenda kulikomboa lile eneo. Ninalifungua kwa Roho Bwana aliye ndani yangu. Yaani anayekomboa ardhi ni mimi, naenda kuikanyaga. Sawa sawa. Aha, ameondoka, oh, haleluya, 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 haleluya. Hapa anakuja hapa anakutana na mchungaji mwingine anamwambia hivi, kachote udongo nije nifanye nini? Ni uombee, upeleke udongo kafanye nini?
Ukamwage ukombolewe. Anayechanganyikiwa ni nani? Wachungaji ndio wanaochanganyikiwa au wasikilizaji? Sasa wachungaji sisi hatuchanganyikiwi. Wanaochanganyikiwa ni wanaosikia. Asante. Huyu amesikia ukikanyaga hadi ameona mguu wake hadi anaona nguvu za Mungu. Akigeuka kwa anambia kachota udongo nije ni ukomboe. Nani anayechanganyikiwa? Maana yake nini? Imani lazima iwe na directional of thoughts. Lazima kuwa kuna mwelekeo wa mawazo. Unafikiria kwamba nimeamini kuamini hiki, nisikilize hiki, nimwamini huyu, nimsikilize huyu. Ile umeamua kwamba mimi nitasikiliza wengi, sisi hatuna shida. Mimi nitahubiri na mwingine mchungaji atafanya nini? Atahubiri, na mwingine atafanya nini? Atahubiri. Atakayechanganyikiwa ni wewe. Mambo ya imani hayana kujazilizia, mambo ya imani yana uchaguzi. Haleluya. Huwezi ukasema cha kwangu ukakijaziliza, yani imani yangu huwezi kwenda kuijaziliza na imani ya mwingine. Yaani imani yangu huwezi kwenda ukajaziliza na imani ya mchawi ili iwe imani kubwa. Hizi ni imani mbili tofauti, maelekezo yake ni mawili tofauti. Halo? Halo. Naweza nikawa nawatuma hapa kila wiki, leteni maji niwaombee. Sawa sawa. Na nikawaombea. Ni ukweli. Lakini ninyi mmevuka huko. Sawa sawa, eh? Ningeweza kuwaita mlete maji niwaombee. Ni ukweli utapona. Lakini wewe ushavuka huko. Mimi nataka vijito vya maji ya uzima vianze kububujika ndani yako. Huko wewe umevuka. Kwa hiyo inamaanisha ukienda mahali pengine wakisema leta maji na ukaona watu wanapona, ni rahisi kusema mbona hapa watu wanapona na wanatumia maji, jamani basi na mimi nipeleke. Kumbe wewe ulivuka huko. Wewe ulishavuka. Wewe upo kwenye level ya vijito vya maji vianze kutiririka ndani yako. Ukiweka mkono uachilie maji ya uzima kwa watu wengine. Ulishavuka huko. Kuna namna usiwezi kukosoa, siwezi nikasema ni vibaya, hapana. Mimi hata nikikwambia kesho leta maji hapa nikuombee, watakao kunywa kuna maishara na ajabu yatatokea hapa, lakini wewe ulishavuka huko. Darasa tulilo nalo HVC huko tulishavuka. Tunataka wewe uwe ni maji ya uzima, mahali popote utakapokanyaga uwe ni maji ya uzima. Na ndio maana kuna lugha zilijichanganya kwa yule mama Msamaria. Yule mama Msamaria anaona maji ya nje, Yesu anaona maji ya ndani. Yule mama Msamaria anaombwa maji, anasema nipe maji wewe Msamaria nipate kunywa. Aambia mimi na ninyi hatuchangamani, sisi ni Wasamaria na ninyi Wayahudi, hatuchangamani sisi. Akasema ungejua anayekuomba maji ungemuomba yeye akupe maji. Anauliza ni maji gani hayo unaotaka nikupe? Akasema sikiliza, hayo maji unayokunywa wewe yanakata kiu, lakini maji nilionayo mimi ni uzima, tena uzima wa milele. Ungemuomba huyu akupe maji ambayo yatakata kiu, yatakupa na uponyaji, yataponya maisha, yataponya watoto, yataponya uzao. Ni zaidi ya maji hayo unayoyateka, ewe mama Msamaria. Hao watu wanaongea lugha, ukisikia maji ni kama wanaongea lugha moja. Ukisikia wewe unayepita unasikia maji na huko anasema nani? Unaweza kadhani ni maji yale yale, kumbe sio maji yale yale. Kuna mwingine ni maji ya mwilini, atarudi kuteka tena, lakini kuna mwingine ni maji ya rohoni, hutarudi kuteka tena. So these people, wao watu walikuwa wanaongea lugha tofauti. Mwingine yuko rohoni, mwingine yuko wapi? Mwilini. Mwingine ni wa imani, mwingine sio wa imani. Na ndio maana hata kazini kwako lazima umaintain imani yako ili uendelee kutawala hapo kazini kwako. Kwenye ndoa yako lazima umaintain imani yako ndio uendelee kutawala kwenye hiyo ndoa yako.
Kwenye uchumi wako lazima umaintain imani yako ili uendelee kutawala uchumi wako. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Lazima upate muda wa kutengeneza mambo yatarajiwayo kabla hujaingia kwenye vyumba vyako vya ndani vya maombi. Lazima uwe kuna mahali unaona, kuna mahali unaenda. Yaani lazima ujione wewe ni nani kesho ndio uingie kwenye maombi leo. Lazima ujione wewe ni nani kesho kutwa ndio uingie kwenye maombi leo. Lazima wewe uwe na neno la kusema mnamo majira kama haya mwakani. Lazima ujione mwakani majira kama haya wewe ni nani ndio uingie kwenye maombi. Usipoona huwezi ingia kuomba sawa sawa. Lazima kwanza uone. Kwanza uone. Tune the channel of your prayers. Tune the channel of your prayers by faith. Fimbo ya Musa ya Agano Jipya ni lazima uone, lazima uwe na imani. Haleluya. Imani ndio itakao shape your prayers kwamba ziwe na nguvu kiasi gani. Haleluya. Haleluya. Choose a friend atakaye raise imani yako. Chagua rafiki atakayeinua imani yako. Na ukimchagua usiingie tu ukazubaa, chunguza imani yake kila siku kama vipimo. Haleluya. Ujue ni chumvi ama ni sukari. Leo kaamka chumvi ama sukari. Lazima uchuje imani yake. Sababu mtu wa imani leo anaweza kesho akaanguka. Sawa sawa. Lazima ujue kama umeshindwa kumnyanyua kiimani, unaona anakudidimiza, mwachilie, kimbia, tafuta rafiki atakayeleta neno la uzima, mkashirikishana karama za rohoni, ambaye rafiki atakaye kuinua kiimani, atakaye kufanya uzidi kuwa bold, uzidi kuwa giant katika roho. Lazima uchague mtu atakaye kufanya uwe na imani iliyosimama. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja anielewa vizuri. Kuna mtu mmoja anielewa vizuri eh? Sikia, kitu muhimu kuliko vyote unavyohitaji ni kuinua imani yako. Sawa sawa. Sio kwamba wewe sio mtu wa imani, lakini kuna kona unahitaji imani inuke kwa ajili ya jambo fulani. Na ndio maana kuna kipindi Yesu anawaambia mitume wake kwa habari ya kusamehe. Halafu anauliza, kwa tunamsamehe mtu vipi? Akasema msamehe hata mara saba. Hata mara saba, ama sio saba tu. Zidisha saba mara 70 kwa siku. Kwa siku moja nisamehe tu mara saba. Akasema no, 7 mara 70. Yaani mtu akirudi mmoja kukukosea mara ya kwanza, pili, ya tatu, yani ya saba, ikifika mara ya saba ujue zimebakia 7 mara 70. Sawa sawa, kwa siku. Utakuja kujiona, mkapige mahesabu, utakuja kujiona sekunde zote inabidi unafanya nini? Unasamehe. Mitume wenyewe wakasema, hapo mzee, tuna ombi moja, tuna prayer point usiku wa leo jioni, prayer point yetu ni hii moja, utuongezee nini? Imani. Haleluya. Sikia nikwambie, yamkini unayo imani ya milioni 10, ni wakati wa kutaka imani ya milioni 100. Lazima uongeze imani. Haleluya. Ili uweze kuwa na imani ya milioni 100. Na cha kwanza lazima ukae na mtu mwenye imani hiyo. Lazima ukae na mtu mwenye imani hiyo. Kuna mtu mmoja nilikuwa naye juzi sehemu, halafu tukawa tunafanya kitu fulani, ikawa gharama 50,000 kwa 50,000 ni 15. Nikaanza kusema huyu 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 huyu. Sikia nikwambie, kwenye maisha yako lazima uchunguze, umwambie huyu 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 15, yani we yani 50,000 ni 10 ngapi? Sikiliza, ukikubali na wewe na unaanza kuziona zile 15. Sikia nikwambie, usikae na mtu anayekushusha imani yako, kaa na mtu anayeinua imani yako. Kuna mtu mmoja niliachana na hivi hivi tena, nimekaa naye namna hii, nikakuta amekaa, nikampa mtu hela, nikamwambia shika. Nilivyompa nikamwambia chukua tu. Akasema umempa bure? Akashuka, we kata 2000, kata 2000. Nyingi. Akashuka kabisa, yeye ameenda kuchukua nini? Change. Akaona yote hiyo, huyu 2000 namtosha. Akasema huyu hanifai.
Anaishusha imani yangu ili nianze kuona kwenye 10,000, 2,000 ni kubwa inayofaa kumpa mtu. Nikamkimbia. Sikia, jifunze kukimbia watu. Jifunze kufanya nini? Siku moja niko na mtu kwenye gari kule sehemu, mtu akaja akaniambia, rafiki yangu mmoja huwa anapita kununua mahindi. Sasa yule jamaa yangu tunaelewanaga naye. Muda mwingine naweza nikawa na haraka haraka, ni barabarani sina pa kupaki, ambia leta mwindi, nachukua naendelea kula, simlipi. Anajuaga. Siku nyingine naweza nikafika nikawa hata sihitaji kula mwindi, nikamwambia shika 10,000 hiyo. Nashukuru, anafurahi, ndio tumezoeana hivyo. Siku moja jamaa akaja akaniambia, "Zee, leo bwana nimekwama bwana. Leo mvua imenyesha kweli. Sasa nahitaji shilingi sio 10,000, sio 15,000. Aidha basi wewe nipe, utakuwa unakuja kula mahindi mpaka itaisha." Nikamwambia, wewe bwana shika hiyo, shika hiyo wewe nenda. Utakuwa unakuja kula mahindi. Nikamwambia, wewe bwana shika. Mimi siji kula mahindi. Nikija kula mahindi nitalipa. Jamaa ameniambia, mimi ndio nitakuwa nakuja kula. Yaani anaona kwa nini nimpe? Halafu niseme kwamba mahindi siri. Yeye tena, just imagine nimepaki hivi, naongea na mtu, wewe umekaa hapa, naongea na mtu yuko kule. Jamaa akapiga, si ndio yuko jirani yake, akasema mimi chukua, mimi ndo nitakuja kufanya nini? Nitakuwa napita kufanya nini? Kula. Sikumbishia. Nikamwambia sawa, utakuwa unapita kula, lakini hutapanda tena kwenye gari yangu, wala hufai kwa rafiki yangu. Sawa sawa, wala hufai kuwa rafiki yangu. Maana yake nini? Chagua watu wa kukaa nao watakaoinua imani yako. Usipokuwa makini na watu unaoambatana nao, imani huwa inaanguka bila kujijua, na imani huwa inainuka bila kujijua. Kwa hiyo ukikaa na mtu asiye na imani inaangukaga bila kujijua. Unakuja kujishtukia tena, unaweza usijishtukie, rafiki zako ndio akashtuka kwamba umeanguka kiimani. Jirani zako ndio akashtuka kwamba umeanguka kiimani. Kwa be very careful na marafiki unaoambatana nao. Come it again. Nimesemaje? Kwa makini na nguvu ya kuambatana. Okay, nitakuja kufundisha hizi siku zinazokuja maombi ya mapatano. Maombi ya nini? Maombi ya nini? Unajua maombi ya mapatano kawaida yake nini? Waje watu watatu. Waje watu watatu haraka haraka, kimbia. Sikia. Unajua masharti ya maombi ya mapatano? Unajua masharti ya maombi ya mapatano? Masharti ya maombi ya mapatano. Hamtakiwi mkikutana mnaanza kuomba. Mmevunja masharti. Masharti ya maombi ya mapatano ni lazima kwanza mkae, mzunguke namna hii. Mjadili, muone, mpimane kwanza, apatikane mtu wa kuongea, muongeongee kidogo, muone imani zenu zinafanana. Tunaelewana vizuri? Je, imani zenu zinafanana? Huyu anaweza akawa jana alipitia changamoto afu imani kashuka, afu huyu amenyanyuka kiimani. Inabidi huyu hapa huyu aongee mambo ambayo yatatuinua wote tuwe kwenye level moja ya nini? Ya imani. Hapo ndipo tushikane mikono tufanye maombi ya nini? Ya mapatano. Cha kwanza kinachosimamiwaga kwenye maombi ya mapatano ni lazima kuwe kwenye namba moja imani moja, namba mbili level moja ya imani. Hayo ni mambo mawili mawili tofauti. Sawa sawa. Namba moja imani, namba mbili aha. Imani moja ni kwamba sisi wote hapa ni wana HVC. Sawa sawa. Level moja ya imani ni kwamba je, tunaamini tunachokiombea? Tunaamini tunaombea, jamani, tuombe hapa jamani, mwaka huu wote tununue nini? Magari. Sawa sawa. Kumbuka hapa kila mmoja na foundation yake ya kiuchumi. Sawa sawa. Je, tunaamini kwenye maombi tunayoyaomba juu ya gari ama tunaamini kwenye kazi tunazozifanya? Sawa sawa. Kuna mwingine anaweza akasema gari. Maana yake nini? Kipindi anasema baba tuangalie, tujibu kwenye gari, ye mwenzako anaangalia boda boda. Ila wote mnasema ni maombi ya nini?
Ya gari. Si kweli. Lazima kuwe kuna maombi ya mapatano yanayoenda kwa imani moja. Kwanza imani moja, mbili level sawa ya imani, yanayofanya sisi kweli tuwe tuna mapatano. Na tunaona maombi ya mapatano. Hata kanisa la kwanza liliomba kwa ajili ya Petro aliyekuwa amewekwa jela. Wakaomba kwa mapatano, wakamlilia Bwana kwa mapatano, Mungu alishuka. Mungu anaposhukaga kwenye maombi ya mapatano, cha kwanza huwa anakuja kukagua level ya imani. Na je, mna nyinyi ni wa imani moja? Haleluya, asanteni sana. Tumeelewana vizuri? Kwa lazima uwe na mtu ambaye mnaweza mkawa na maombi ya pamoja, lakini lazima huyo mtu ambaye ni rafiki yako. Wewe una rafiki? Rafiki yako nani? Hayupo. Tumwache. Wewe una rafiki? Rafiki yako nani? Yasinta. Yasinta kwa watoto tumwache. Wewe una rafiki? Rafiki yako nani? Grace Nyango yuko wapi? Aha. Wewe nyinyi huwa mna level moja za imani? Unachokiona wewe na anachokiona yule ni sawa? Nyinyi njoo. Njoo. Msio kama mnachaguana urafiki kwa maumbo kabisa. Sababu unaona kama wanafanana fanana maumbo. Aha. Kwani nyinyi mlikuwa marafiki, kilichounganisha ni nini? Haya, huwa mna level moja za imani? Ah. Huwa mnaombea uchumi wenu mmiliki kiasi gani? Mlishaombea uchumi? Mlishaombea uchumi? Haya. Jibu taratibu, asisikie yule. Mlikuwa mnaombea uchumi wenu mmiliki shingapi? Maombi binafsi. Mbona mmesema mlikuwa mnaombea? Sasa hizi yameshakuwa binafsi. Mlishaombea uchumi kwa pamoja? Kwa pamoja bado. Nyinyi urafiki wenu kinachowaleta karibu ni nini? Mmeshawahi ombeana nini kwa pamoja? Mmeshawahi ombea nini specific? Changamoto ni general. Kazi, asante. Mmeombea kazi? Wewe uliombea upate kazi gani? Kimya kimya. Jibu la kwanza na la pili yanatofautiana. Ya kwanza kazi ya level ya elimu yako. Sawa. Wewe ulikuwa unaombea kazi ipi? Mlikuwa mnaombea nini? Prayer point yenu ilikuwaje? Kupata kazi ya yule mlikuwa mnaombeaje? Anayependa. Sasa nani ni mkweli? Huyu amesema kazi ya level ya elimu yako, huyu kazi anayoipenda ni ipi? Haya, wewe uliombea kazi yako hiyo uendelee, wewe ulikuwa unamsaidia kumwombea huyu ambaye hana, umuombee ambayo hana. Unaona changamoto iliyopo kati ya marafiki? Hawa marafiki wote inabidi wainue nini? Imani. Huyu anaombea kazi ya elimu yake. Sawa? Kwa umempa Mungu limit kwamba kazi ya elimu yake. Na huyu yeye kwa kweli yuko kazini anamuombea nani? Mwenzie. Sawa sawa. Hamna imani ya kuona kama kuna kazi nyingine kubwa kuliko ya juu zaidi. Sawa sawa. Huyu uwezo wake ni mkubwa, haimaanishi kazi anayofanya ni ya level yake. Sawa sawa. Na huyu hana kazi, anaomba kazi ya elimu yake. Shida ni nini kwenye hao marafiki? Shida ni nini? Okay. Ilitakiwa hawa marafiki kabla ya kupata muda wa maombi wapate muda wa kukaa na kuinua imani zao ili ziende zikafanya maombi makubwa. Tumeelewana? Hawa wameathiriwa na imani. Yaani nilivyowasikia tu kwa haraka, nyinyi ni marafiki lakini hamshughulikii imani zenu. Na ndio maana wewe huombei kazi, unamuombea mwenzio. Sawa sawa. Na wewe unavyomuombea unamuombea kazi sawa sawa na elimu yake. Pana shida hapa ya nini? Ya imani. Lakini vipi sasa hivi nilivyoingia hapa, mimi ni mtu wa tatu. Unaanza kuona unaomba mambo yasiyo sawa sawa. Kwa nini uombe ya elimu yako? Je, Mungu hawezi kukupa kazi kubwa? Yusufu kwenye palace ile ya Farao alikuwa pale kwa elimu yake? Alikuwa kwa elimu yake? Hakuwa kwa elimu yake. Kwa nini usingetazama kule? Kule Ikulu tunataka aende akafanye kazi nani? Wana HVC inabidi waende wakafanye kazi Ikulu, wakafanye kazi kwenye ofisi ya waziri mkuu, wakafanye kazi kwenye ofisi ya makamu wa rais. Waende kule wanapofagia waachilie na uwepo wa Bwana. Ni nani atakayeenda kule? Kama tutapaona mbali, tumeshapungukiwa imani. Inabidi tunyanyue imani za kuona milango ya Ikulu ni ya kwetu kwenda kufanya kazi. Moja ya wafanyakazi, moja wa staff wa Ikulu wawepo wana HVC ndio wanapeleka mafaili kwa mheshimiwa rais. Wawepo pale watu wanaofanya kazi kule. Ni mpaka imani ifanye nini? Ikue. Sawa sawa. Ndivyo inavyotakiwa. Imani, imani, imani. Mungu abariki sana. Nilikuwa natolea mfano, sijawaita kwa kukosoa. Nilikuwa natolea nini? Mfano ili nikupe kazi wewe. Kamchunguze rafiki uliye naye. Ujue ni uendelee naye ama mwe na kikao cha dharura. Haleluya. Nani ana rafiki hapa? Simama, tusimame wote. Tusimame wote. Nimemaliza kuhubiri, tusimame. Mfuate rafiki yako. Nenda mfuate rafiki yako chap. Ukiona kimbiwa unaenda rafiki yako, nenda kwa rafiki yako. Rafiki yako, twende twende twende. Tusimame. Tusimame, tusimame. Nenda kwa rafiki yako, unaona huyu rafiki yako. Karibu sana bwana. Nenda kwa rafiki yako. Nenda kwa rafiki kama naye. Kama unaye lakini. Kama hauna usifungwe. Vipi mbona unataka kunishika mkono? Ulivyokuja nikajua unanikaribisha kwa rafiki. Ndio kusema Wini utaweza kutembea kwenye ratiba zetu. Kumbe unamsubiria rafiki yako. Mbona nyinyi kama urafiki wenu eh? Haya. Wewe rafiki yako. Jamani, msikataane. Msikataane. Sawa sawa. Wewe Vero una rafiki? Hauna rafiki? Sawa. Leo kukataa, wewe unaweza ukakataliwa leo. Nyie hamna marafiki hapa. Aka kundi kote hapa. Stand alone. Eh? Hauna rafiki? Nyie marafiki? Hapa hamna marafiki eh? Mmenyoka. Eh? Huna rafiki? Hauna? Eh? Hapa hamna marafiki? Hamna marafiki? Sawa. Huku sijatembelea. Hapa hamna marafiki.
Hamna. Wewe mbona kuna mtu anasemaga rafiki yako yuko wapi? Karen, wewe Karen sasa mimi mkurugenzi ndio rafiki yangu. Umemkana? Yeye ni mama. Sasa kwani mama sio rafiki? Kakutosa eh? Umsubirie tu, mimi najua. Akija nawe mtose. Okay. Sasa naomba niwaambie ni kitu kimoja. Bwana, wewe ni rafiki hapo? Jeshi ya mtu mmoja. Sawa. Sasa iko hivi. Niwaambieni kitu kimoja. Sawa? Okay, nimepata picha. Nimepata picha. Nyinyi ndio marafiki hapa. Na wewe au wewe huna rafiki? Aha. Okay, sasa iko hivi. Kuna faida na hasara ya kuwa na rafiki na kutokuwa na rafiki. Sawa sawa. Faida ya kuwa na rafiki ni hali ya kuinuana. Usipuuzie kuwa na rafiki. Haleluya. Wala sio sifa njema kutokuwa na rafiki. Umenielewa? Kwa sababu ni dhahiri kabisa unapokuwa hauna rafiki, hauko radhi kutoa msaada kwa mwenzio, wala wewe haupo radhi kusaidiwa. Haleluya. Ni lazima utafute rafiki ambaye basi unaweza kumsaidia. Kama wewe unadhani uhitaji msaada kwake, basi unaweza ukafanya nini? Ukamsaidia. Katika ulimwengu wa roho tunasaidiana, tunainuana. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima utafute rafiki ambaye unaona kabisa anaweza akafanya nini? Akakuinua. Saa hizi siwezi nikakwambia haya, nenda katafuta rafiki. Rafiki anatafutwa taratibu kwa kupima level zake za kiroho. Je, anaweza akakusaidia ama akusaidie? Kwa hiyo sasa hivi wewe hapo ulipo, sawa, ujue kabisa una assignment ya kumtafuta mtu ambaye ni rafiki, sawa sawa, na uwe makini na rafiki kuliko mtu yoyote. Akikengeuka rafiki, usipokuwa makini naona kengeuka. Sawa sawa. Rafiki ni mtu mzuri na ni mtu hatari. Nimesemaje? Kwa hiyo urafiki wowote ni lazima uwe makini na tahadhari nyingi. Tahadhari lazima ziwe nyingi zaidi. Sawa sawa, eh? Hapa nani anamsaidia mwenzie? Mnasaidiana? Aha, sawa. Mnasaidiana, ni vizuri. Kuna uwezekano mkawa marafiki, lakini urafiki wenu huyu anamsaidia nani? Huyu ni rafiki, unajua kabisa mimi namsaidia. Sawa sawa, eh? Lakini pia naye siku nyingine anaweza akaja akafanya nini? Akakusaidia. Aliye chini leo, kesho anaweza akawa juu akakusaidia. Sawa sawa, eh? Lazima urafiki wenu uwe ni urafiki wa faida kiroho. Wa faida kiroho. Kuna walioanguka kupitia marafiki, kuna walioinuka kupitia. Kwa marafiki ni mtu mzuri na ni mtu hatari kuwa naye makini. Rafiki yoyote kuwa naye makini. Na umakini ni kupima level zake za kiroho. Haleluya. Ni kupima level zake za nini? Za kiroho, asikutumbukize moja kwa moja shimoni. Haleluya. Nenda kamtafute rafiki. Usiwe na haraka ya kumtafuta rafiki. Mchungaji amesema tafuta rafiki, basi ngoja na unaonaje tu kama rafiki? We, urafiki hauombwi. Sawa sawa. Urafiki haufanye nini? Hauombi. Mi watu wengi sana kwenye mtandao nikiingia kule siku moja kwenye watu kibao wanaomba eti niwe baba yao wa kiroho. Watu wengi namna hiyo wanaomba niwe baba yao wa kiroho. Naambia ubaba hauombwi. Anza kuhudhuria ibada. Kwani kuna mtu aliyekuja hapa aliomba maombi ya ubaba ndio akaja kanisani? Unakuja ubaba tutajuana wapi? Humo ndani. Sawa sawa. Niliokuwa naweza kuwajibu ni wale wachungaji tu, wachungaji wengi ambao ninawalea kiroho au nimewajibu kwamba sawa, haina shida, sawa, haina shida, na nikaanza kuwapa maelekezo, na niliwapa maelekezo magumu. Ukiyaweza Una chip in. Ukishindwa you are out. Mmoja akaja akamwambia nataka uwe babangu wa kiroho. Nikamwambia sikilize, uko tayari? Nikampa zoezi pa pa pa. Nikamwambia njoo. Yeye ana kanisa kubwa kuliko hili, ana waumini wengi kuliko hawa. Nikamwambia njoo. Kipindi nimemwambia njoo hapa, mimi niko mlima. Amekuja akaniambia mbona sikuoni? Yuko kwenye gari. Mbona sikuoni? Nikamwambia subiri hapo hapo nakuja. Akasubiria saa la kwanza, la pili, la tatu, la nne nikaambia sipo hapo, niko mlima, nenda nitakuita muda mwingine. Akasema sawa. Nikasema anakuja kuja. Nikamwita mara ya pili, njoo. Jumanne sipo, akaja. Alipokuja ambaye leo sijakuwa, nikamwambia ana leo sipo. Akasema haina shida baba, siku utakao kwa njoo. Nikamwambia haya, kuanzia sasa nitakulea. Kwa sababu nimekuita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, umekuja na hauna malalamiko. Wewe unafaa kuwa kulelewa. Hapo hapo Mungu akaanza kunipa maelekezo juu yake, nikampa na ikaendelea hivi. Mwingine ukamuita akaja hapa, mmoja boss kuoni? Sipo. Ungeniambiaga kama upo, naambia hufai. Kuna adabu. Kwa hiyo imeenda hivyo. Lazima ujue mtu sahihi wa kulea. Unaweza ukatafuta mtu akakusaidia kiroho. Ni vyema kusaidiana kiroho. Haleluya. Mungu abariki sana. Mnaweza mkarudi kwenye position zenu. Sema, e Bwana, niongezee imani. Nisaidie kuanzia leo. Ilinde imani yangu na kuijenga imani yako. Twende mbele za Bwana, omba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba tusaidie. Linda imani zetu na ujenge imani zetu, e Bwana. Tunaomba mkono wako wenye nguvu tusaidie. Uwepo wako endelee kutufunika, e Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neema yako isiwache, mfalme wa amani, na nguvu zako ziendelee kututetea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Liponye kanisa lako na kuliongezea imani kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako. Sifa ni zako na heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen.